Uwajibikaji, kila mtu pale alipo kwenye eneo lake anatakiwa kujiuliza, mi productivity yangu mimi ni nini? Nimeingia kazini leo mimi ni nini? Na hili haliwahusu tu watumishi wa afya, nimesema maafisa utumishi wote na wakurugenzi wote, kama ni wa majiji, wa manispaa, wa halmashauri, kama ni hawa huku wizarani, huyu hapa mkurugenzi wa tiba anatakiwa aniambie hospitali zake zote. Je, productivity ipo? Je, kila mtumishi anafanya kile alichotakiwa kufanya? Anapimwaje? Ili hata kama ndani ya siku 30, miezi mitatu, watu watoke huko kwenye kusema sina hiki chenye uwezo huu, watu waingie kwenye kazi. Yani majeshi yaingie vitani yani. Yani kuna majeshi yako vitani lakini yamejificha chini ya handaki. Unaona hiyo? Kinyume na hapo, maana uongozi umewashinda watu fulani kwenye mfumo wa afya, tukaitishe uchaguzi mwingine wa viongozi.
Labda unatoa muda gani kuona mabadiliko haya unayoyasema?
Mimi siku 90 tu. Yaani kuanzia sasa hivi nikienda kwenye, kwa sababu sasa itategemea. Siku 90 ni grace period, lakini nikifika sehemu nikamkuta mtu, yani kuanzia sasa hivi nilivyosema na nishaanza kusema siku nyingi, hana hata kianzio kwamba mimi nishatengeneza mpango wangu hapa, nimefikia hapa. Yani ndio ni kutoa tu. Unaelewa? Kwa hiyo inategemea. Unaweza kumkuta mtu mwingine anakuambia hivi, mimi nilipokusikia tu nilishaanza hapa, nimefikia hapa. Huu unasema ameamka. Kuna mwingine unamkuta hana hata habari, yani hana uelekeo. Yule ni pembeni, kamata mwingine bandika pale mpaka utakapopata mtu sahihi. Umenielewa? Kuaddress, yani kufanyia kazi masuala yanayosababisha watu macho yaharibike. Lakini sasa hawa ambao wameshapata itilafu ya macho na wenyewe lazima wahudumie. Sasa kwa nini hatuwahudumii sisi hapa? Hivi kifaa cha milioni 5 hivi kweli hapa hospitali kama hii hapa ni cha kukosekana? Daktari ananiambia wameshakiagiza, mimi namwambia umekiagiza lini? Kilitakiwa kiwepo toka juzi, toka jana, toka mwaka jana. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo inabidi tuwabadilishe fikra viongozi wetu wanaoongoza hizi hospitali. Ni kwa sababu gani wanashindwa kuwawezesha hawa watumishi? Nimeenda kule kwenye idara ya meno. Meno pale nimepata shida kupata data za ametengeneza meno mangapi. Yeye mwenyewe inampa shida, lakini ni kazi yake kila siku. Hasa kama ni kazi yake kila siku, alafu hawezi kunipa hizo data, ina maana hana concentration pale alipo. Ina maana sifa za kuwa kiongozi zinaanza kuondoka. Kwa hiyo nataka kusema kwamba haya ninayoyaona yana aksi umahiri wa uongozi. Tunawateua kina nani kuongoza taasisi zetu za serikali? Yawezekana pengine tubadilishe huu mfumo ili watu wawajibike, kama vile ambavyo labda angeenda yeye na familia yake wakakopa hela benki wakasaini mkataba, angeisimamia ile huduma ili ilete faida ambayo ingembariki yeye na familia yake. Basi aibariki serikali. Akiibariki serikali anapata faida gani? Anapata faida. Kwa sababu kwanza ni sifa kusema nilikuwa sehemu fulani nikafanya 1 2 3 4 5. Lakini serikalini nimesema kusiwe sehemu ya kusema nakwenda kupokea mshahara. Hii ni fursa ya wewe kuonyesha akili zako zikoje kuisaidia serikali. Ukiisaidia serikali, mapato yakapanda, wananchi wakajiunga na bima kwa sababu huduma wanapata hapa. Ile hela inayoenda hazina kupitia vyanzo vingine itatulia, yani itatulia sasa, itakaa pale. Itafanya kazi gani? Italeta maji, italeta umeme, italeta barabara ambazo na zenyewe zinachangia kwenye afya, lakini mishahara yetu itaongezeka kupitia huo utaratibu wa kupunguza utegemezi kule, lakini promotion zetu, lakini ajira za watu wengine ambao hawajaajiriwa na wenyewe watapata neema. Tatizo ni kwamba tunakimbilia tu hazina. Umeelewa? Nini nini hazina? Wewe umechangia kitu gani kutoka huku chini kinachofanya hiyo hazina inenepe? Hii ni change ya huku wapi? Sasa pale sio shule hizi za mi daktari au mi nani, ni shule za uongozi, lakini sio uongozi, ni utashi. Sasa ndio maana nasema huko ninako kwenda tumechoka kwa tunaelimisha elimisha, tumekuta hujafanya pembeni, na raia watuelewe. Pengine tuite mitihani ya nani aje kuongoza hapa. Kama tutaenda na namna hiyo, tutajikuta uwekezaji tuliofanyiwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli yanaanza kuharibika mamilango, hatuna hela, tunasubiri hazina, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo wanajitahidi ndio, lakini tunataka ile fursa tunaoiacha acha hapo katikati hapo na yenyewe tuizibe, ili mafanikio yetu sasa yawe hivi na sio hivi. Hiyo ni kwa kifupi.